Watu husema Mungu hutumia malaika kufikisha ujumbe, lakini Mungu amemtumia Sadio Mane kuonesha kwamba yeye ni Mungu wa haki. Mungu alitaka kujitukuza mbele ya mamilioni ya watu. Mane alionekana kuwa tofauti na kocha, benchi la ufundi hadi wachezaji wenzake. Baadaye akawa shujaa wao. Hapa Kapteni Koulibaly anasema bila Mane tusingepata huu ubingwa. Sishangai kupita katika mitandao ya kijamii na kuona watu wakimuonesha kama yeye ni shujaa wa Afrika. Si tu mchezaji bali kiongozi wa kuigwa kwa wachezaji. Haikuwa rahisi kuambia wachezaji ambao wameona dhuluma warudi uwanjani, hii hali ni dakika za jioni. Mane ameonyesha namna changamoto tunavyotakiwa kuzikabili na si kuzikimbia. Sijui alitumia lugha gani kuambia na kuwashawishi wachezaji warudi uwanjani. Hapa sishangai kumwona Rio Ferdinand akiandika katika kurasa wake wa Instagram, ameandika Sadio Mane ameongeza kombe lingine, huku akionyesha makombe. Rio Ferdinand ameweza kutuonesha namna ambavyo Mane amekusanya makombe 13. Katika kurasa yake ameandika, nami nanukuu, mwaka 2014 ametoa kombe la Australia Cup, mwaka 2014 Austria Bundesliga, mwaka 2019 Champions League, mwaka 2019 Club World Cup, mwaka 2019 Super Cup, mwaka 2020 Premier League, mwaka 2021 AFCON, mwaka 2022 League Cup na mwaka 2022 pia DFL Super Cup, mwaka 2022 FA Cup, mwaka 2023 Mane ametoa Bundesliga, mwaka 2023 Arab Club Champions, mwaka 2025 tena ametoa AFCON. Shangai katika mitandao ya kijamii na kutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akimuonesha kabisa kama huyu ni legend of Africa. Hakika Sadio Mane a proper legend of Africa. Hii ni CF Media.